Walio na virusi vya HIV pamoja na wadau mbalimbali wametoa wito kwa umma kufanya kila wawezalo kukabiliana na tatizo la unyanyapaa humu nchini. Wakiongea wakati wa hafla ya kimataifa ya ukumbusho ambayo huadhimishwa kila Jumapili ya tatu mwezi Mei, wadau hao walisema unyanyapaa unatatiza juhudi za kukabiliana na virusi pamoja na ugonjwa wa ukimwi.
Ni katika hafla ya ukumbusho ya kimataifa kuhusu ukimwi, watu wanaoishi na virusi vya ugonjwa huo waliwasha mishumaa kama njia moja ya kuwakumbuka wapendwa wao waliofariki kutokana na makali ya ugonjwa huo. Mwenyekiti wa kundi la kimataifa la wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini, Dorothy Anyango, alisema unyanyapaa na ubaguzi umechangia pakubwa kuenea kwa ugonjwa huo, akisema unatatiza jitihada za kukabiliana na maambukizi hayo.
You stigmatize somebody who is living with HIV, they might not adhere to their medication. They might fear to go to the clinic because they don't know what is going to happen to them. They don't know who is going to point fingers at them. So it is actually the general public, especially people who are not affected with HIV, with our support to ensure that we do not stigmatize or discriminate people living with HIV.
We have made strides. Stigma was worse before. Right now, I can't say it's over, but things are a bit better because people are more informed.
Wadau hao pia walisema huduma za matibabu kwa wanaoishi na virusi hivyo wakiwemo watoto pia zinatatizwa na tatizo hilo la unyanyapaa na ubaguzi.
First way to overcome stigma is self-acceptance. Know that HIV is just a condition that we can live with.
HIV and TB cannot be separated. At some point, most of our population or most of our community have died as a result of TB, which is one of the leading cause for people living with HIV and AIDS. The only way we can end HIV is if we fight TB.
Hafla hiyo ya kimataifa ya ukumbusho ni fursa muhimu kwa ushirikiano wa kimataifa kumaliza unyanyapaa dhidi ya wanaoishi na ugonjwa huo. Miongoni mwa mashujaa wa kitaifa waliokumbukwa ni pamoja na Inviolata Mbwavi na Joe Muriuki waliozindua vuguvugu la wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini.